Yes, habari gani mpenzi mtazamaji, karibu katika YouTube ya Mangala News. Hii ni YouTube pendwa kabisa ya kimichezo. Kazi yetu sisi ni kukufanya wewe uenjoy na ufurahie mpira wa miguu ama soka. Taarifa ni nyingi kweli kweli kuhusiana na dirisha kubwa la usajili. Mambo yapo on fire, mambo yako moto kabisa. Leo tupo na klabu ya Yanga, klabu ya Karne, klabu ambayo inazidi kufanya mambo kuwa mazuri kweli kweli, mambo kuwa moto. Tuna taarifa rukuki kuhusiana na klabu hii. Moja ya taarifa ambayo imezua headline kwelikweli hii leo katika vyombo vingi vya habari, msemaji wao Ali Shaban Kamwe akithibitisha kumsajili golikipa Moussa Camara kutokea katika klabu ya Simba. Taarifa hizi ambazo tunaambiwa ni za uhakika kwa 100%. Tayari Moussa Camara amesajiliwa na club ya Young African kwa maana muda wowote golikipa wao nambari moja anaweza kutoka kwenda nje kule kwao nchini Mali. Basi hapa namzungumzia Djigui Diarra. Klabu ya Yanga imefikia makubaliano ya pande zote mbili, yeye pamoja na Diarra, na hasi yake Diarra kuja kushikiliwa na mchezaji kutoka katika klabu ya Simba, kipa nambari moja Moussa Camara. Mambo ni fire kweli kweli. Upande wa pili basi tunaambiwa hapo hapo klabu ya Yanga Kibwana Shomari naye akipewa mkono wa kwaheri kuachana na klabu hiyo ya Yanga. Kibwana Shomari amecheza kama fullback kwa muda mrefu kweli kweli na amecheza kwa mafanikio makubwa mno, lakini tunaambiwa kila lenye mwanzo alikosi kuwa na mwisho. Kibwana Shomari amepewa thank you katika klabu ya Yanga. Unahisi nani ataendelea kufuatia katika klabu hiyo kupewa thank you? Wewe nikwambie tu, endelea kufuatilia Mangala News, nitakuletea taarifa zilizothibitishwa kwa umakini na ubora wa hali ya juu. The Young African wana moto kwelikweli mwaka huu, wanatoa wanaweka, yaani ni bandika bandua mpaka kieleweke. Nini kinaendelea? Timu zetu zimejipanga kwelikweli mwaka huu kuhakikisha mambo yanakuwa ni fire. Asante.